Hello my good people, mambo vipi jamani, mpo poa? Nimewamisi sana. I'm sorry sikuweza kuupload siku mbili tatu, nilikuwa na mambo mengi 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 mengi. Sasa kuhusiana na vipimo vya grower kwa kuku, inategemea ni grower wangapi, wa umri gani unataka kuwapa hiyo grower. Na kuhusu finisher, nimeongea mara nyingi jamani, mimi situmii finisher. Situmii finisher kabisa. Lakini kuhusiana na kipimo cha grower kwa kuku wako, nimeongea mara nyingi, watu hawataki kuscroll down. Yaani ukifika hapa kwenye peji yangu, ukiclick hiyo channel name hiyo, hilo jina la channel Kadala Official hapo, ukiclick hapo utakutana zina, afu na click kwenye video unakutana na video zangu zote. Kwa hiyo hapo unachagua tu, unashuka chini, unachagua, unachagua, unachagua mpaka unaifikia video ambayo unaitaka. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite mineral. Only Tanzania you can find that minerals. So we are blessed. We are blessed. Our land is blessed. Our people are blessed. Our president is blessed. So we are proud of that. Ipo hivi. Iwe ni broiler, iwe ni kroiler, iwe ni saso, iwe ni wa kienyeji. Hawa kuku wakishatimiza mwezi mmoja, hasa kwa saso na kroiler, kwa sababu hao wanaenda muda mrefu. Wakishatimiza mwezi mmoja ule, wanaanza mwezi wa pili. Mwezi ule wa kwanza wote unawapa chakula bila kipimo. Yaani wewe unaangalia tu vyombo kimeisha unaongeza, unaangalia vyombo kimeisha unaongeza, unaangalia vyombo kimeisha unaongeza. Wakishafunga mwezi mzima na starter, unapoenda mwezi wa pili unawapatia grower. Wameshachangamka, wameshakuwa vizuri, wako smart. Kama ukiwatetea, ukiwalinda wasishambuliwe na magonjwa, wanakuwa very strong. Kwa hiyo wakishaanza mwezi ule wa pili unaanza kuwapa grower. Pale utawapimia, unawapa chakula mara mbili kwa siku. You see, akiwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza hapa wanakula throughout day and night. Wanakula throughout day and night. Wanapoanza mwezi wa pili, usiwape day and night, watakula mchana tu. Utawapa session ya asubuhi, watamaliza. Hapa katikati watakunywa maji, watamaliza maji, utawawekea tena, watamaliza maji, utawawekea tena. Jioni unawawekea tena chakula cha kutosha tu, wanakula. Wakimaliza hicho, unazima taa, wanaenda kulala. Wanahitaji muda wa kulala, kupumzika, ili wakue, waweze kujenga nyama, waweze kujenga mwili, waweze kujenga afya. Kwa hiyo ule mwezi wa pili unapoanza kuwapa grower, ndo unawapimia. Sasa kuwapimia inategemea wewe una kuku wangapi, na inategemea ukiwapa ile session ya kwanza chakula, baada ya masaa mangapi kinakuwa kimeisha. Wasikae na chakula masaa yote ndani, wasikae na chakula masaa yote ndani. Lazima wale kwa kipimo. Unajua ukiwawekea pia ile asubuhi chakula umewekea tu ile pap, wanaanza pa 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 pa, wanagombania, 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 wanakula. Wakishashiba wote unaona wakimbilia kwenye maji, wakimbilia kwenye maji vyombo vinabaki, vile vyombo vinabaki na chakula kingi au kiasi kidogo. Kama kinabaki kingi, maana yake unachowawekea asubuhi usiwajazie, wapunguzie. Wewe ndo utadetermine kipimo cha kuwapatia. At least wakianza ile asubuhi pa pa pa, wanagombania kula ile, mpaka wakimaliza wote kula, wamekimbilia kwenye maji, wanaenda kulala kule. Chakula kikibaki kidogo kwenye mabeseni, hicho ndo utachukua kipimo chako. Kwamba kumbe kwa session ya asubuhi nikiwapa hivi wanakula, wataacha tu vichenga chenga kidogo dogo tu vile unahifadhi. Baada ya hapo sasa jioni, hapo mchana ni maji. Wakishafika mwezi wanakunywa sana maji kuku, na maji wasaidia kuku kukua. Hilo lazima ujue. Maji huwasaidia kuku kukua, maji huwasaidia kuku kukimbiza magonjwa kutoka kwao. Kwa hiyo watakapoanza mwezi ule wa pili, unawapa asubuhi na jioni. Wakishakula chakula kile cha jioni, kama kimebaki vichengachenga haina shida, we zima taa za ndani, za nje, mwanga wa nje utakuwa unaingia kidogo, watakuwa wanaona hizo chenga, watalala, wataokota okota, watalala, wataokota okota, watalala mpaka asubuhi. Utawapa kwa kipimo hicho, lakini wawe wanashiba. Session ya asubuhi washibe, session ya jioni washibe, alafu walale. Lazima wapate muda wa kulala ili wakue. Sasa wanapoingia ule mwezi wa pili, lazima uanze na DCP, uwape na DCP. Mwezi wa kwanza unawapa bila DCP, vitamini Trimafam, vitamini Trimafam. Unapofika mwezi wa pili wanaanza grower, lazima uwape maji ya DCP. Kama utaweka antibiotic yani Trimazine, weka na DCP. Kama utaweka vitamin, weka na DCP ya kutosha. Unawajenga. DCP inamsaidia yule kuku kupata madini ya calcium. Ukosefu wa madini ya calcium ndio yanayemfanya kuku aweze kula mayai, kuku aweze kukudonoa hata wewe ukiingia bandani, kuku aweze kumdonoa mwenzio mpaka kumtoa utumbo, kuku aweze kudonoa manyoya kula. Yaani anakuwa na tabia zile chafu za kuku zote kwa sababu ya kukosa madini ya calcium. So ukiweza, wanapoingia mwezi wa pili, anza kuwapa DCP kwenye maji. Hao kuku hawatatafunana. Utawapenda, watakuwa na nidhamu kweli. Hata we unajua ukiingia wewe wanaanza kudonoa hizi kucha zako kwa sababu za miguu ni nyeupe, wanafuata hizo kucha wanadonoa kwa sababu wamekosa madini ya calcium. Kwa hiyo utawapa hivyo mchana, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Wakifika mwezi wa tatu, ratiba inaenda vile vile pale unawachanganyia pumba zako, ratiba inaenda asubuhi na jioni. Hapa katikati lazima wanywe maji, wapate muda wa kucheza, wapate muda wa kulala hapa katikati. Jioni tena unawapa chakula, alafu unazima taa, wanaenda kulala. Utakutana asubuhi. Hao kuku watastawi, utakuja kunikumbuka. Watastawi hao kuku wako, utakuja kunikumbuka. Linda magonjwa. Hatua moja, kitu kimoja hapo ambacho kinarudisha nyuma afya za kuku na maendeleo yao, kuruhusu magonjwa kwa kuku. Usiruhusu magonjwa kwa kuku. Mnaofuga Sasso, mnaofuga broiler, mnaofuga kienyeji, DCP ni kila kitu. DCP wanakunywa, hata ukiweka maji mara mbili mara tatu kwa siku unaweka DCP. Kama imebaki kwenye vile vyombo basi unachanganya tu. Ukiweka maji yale asubuhi ya DCP, wamemaliza, ule unga unabakigi mle ndani kwenye vyombo vile visahani vya drinkers. Usioshe, changanya tu maji ile DCP ile ile waendelee kunywa, DCP ile ile waendelee kunywa mpaka jioni. Siku ya pili utaosha hivyo vyombo. Unanisoma? Kwa ambao wanafuga broiler, grower, starter wanakula wiki mbili. Wiki ya tatu unaanza na grower. Unapoanza na grower wiki ya tatu, hakikisha unawapa asubuhi na jioni. Ukimaliza pale unazima taa, walale mpaka kesho. Cha msingi wape chakula cha kushiba. Usiwapunje. Usichanganye chakula cha broiler na pumba kwa ajili ya kukwepa bajeti, utaharibu kuku. Sawa? Mimi nawapenda sana. Kama una swali jingine basi wewe uliza hapo. Ukiscroll kule down utakutana na video ambayo nimeelezea mambo ya calcium, mambo ya DCPs. Utakutana na video ambazo nimeelezea tofauti kati ya Sasso na broiler. Utakutana na video nyingi hata za vipimo, nimebeba na chombo kabisa cha vipimo hivi. Sawa? Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda sana. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Madam Rose hapa. Kadala. Love you.